Tumetoa mafunzo haya kwa ajili ya kuwawezesha wanavikundi kutoka vikundi 10 ili waweze kupata uwezo wa kujitegemea katika vikundi vyao, ikijumuisha uwezo wa kutunza fedha, ambapo tunawashauri watunze fedha benki. Pia tumetoa elimu ya ujasiriamali, halafu pia tumetoa mafunzo kuhusu njia sahihi ya utunzaji kumbukumbu ndani ya vikundi. Pia tumetoa elimu kuhusu masuala mtambuka ambayo inahusisha ukatili wa kijinsia, afya ya akili kwa wanakikundi. Namna hii itawasaidia wanakikundi kuweza kujitambua wenyewe na pia kuchagua mwanakikundi yupi ambaye ni sahihi ambaye atawafaa ndani ya kikundi chao.
Tulilumbana sana kwenye kikoba pasipokuwa na elimu, maana ilikuwa ikifikia sehemu ya kugawana mikopo tunaanza kugombania. Sasa hivi tumejua namna ya kugawana mkopo, namna ya kutoa haki kwa mwanachama, haki kwa kiongozi. Kwa hiyo sasa hivi tumepata elimu, hatutapata shida tena kuhusu vikoba vyetu huko za huduma ndogo ndogo za kifedha. Kwa hiyo kwa ujumla tuendelee kupewa elimu ili tuendelee kupata uzoefu zaidi. Na pia tumefundishwa kuhusu jamii, maana wanayetuwezesha kupata hii elimu ni wanayetuzunguka pia. Kwa hiyo nako tunashukuru Chemchem kutuwezesha, kutuletea wataalamu kupata elimu hii.
Kwenye semina tumefundishwa kuweka hisa na kukopa na kurejesha. Anatusaidia vitu vingi sana, maana ilikuwa hatujui hata kuhesabu pesa vizuri, hatujasoma shuleni. Sasa hivi kidogo afadhali tumejua.
Kwa kweli mwitikio ni mkubwa na tumekuwa tukifanya mahojiano na watu tofauti tofauti ambao wako katika semina hii na tumeona kwamba wanaelewa. Wengi kuna vitu walikuwa wanaviendesha vile wanavyofahamu wao, lakini sasa hivi wamejua kwamba kuna utaratibu wa kufanya vitu hivyo na kuna sheria ambazo zipo kabisa kiserikali katika kufanya vitu hivyo. Pia watu hawa hawajapata tu mafunzo haya ya vikoba, yani community microfinance groups, bali pia wamepata mafunzo ya kuhusu masuala mazima ya uhifadhi wa wanyamapori pamoja na mazingira, lakini pia wamepata elimu tofauti tofauti kuhusu masuala mazima ya jinsia. Tofauti na hapo, pia wamepata elimu kutoka kwa watu wa benki, tukishirikiana na watu wa NMB, jinsi ya kufungua akaunti zao za vikoba na pia kufungua akaunti.
Mafunzo haya ni muhimu na hasa kwa viongozi wanaosimamia vikoba, kwa sababu utaratibu wa vikoba sasa hivi umeonyesha mafanikio sana katika kusaidia wananchi wetu hasa wa kipato cha chini katika kuweza kupata mitaji yenye masharti nafuu na kuweza kujiletea shughuli za maendeleo ambazo zinapelekea katika kuboresha maisha yao na kuondoa umaskini, na hivyo kuchangia katika juhudi za serikali katika masuala ya kuleta maendeleo ya kijamii na kiuchumi.